Wanasema Yammy amelipa milioni 100 ili atoke kwa Nandy.
Yote yanawezekana, lakini nadhani afadhali kama Yammy atakuwa amelipa milioni 100, na hii ndio inayotakiwa, yaani msanii alipe kiasi kutokana na wewe ulipomfikisha. Ukiangalia Nandy, Yammy kwa Nandy, nadhani mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 2 tu, miaka 2, milioni ngapi hizo? 100. Lakini hiyo milioni 100 nayo mi nadhani haikustahili. Unajua Yammy akiwa African Princess katoa hit nyingi sana, ila alikosa kuwekewa hela nyingi, kufanyiwa promo vizuri, kupewa muda wa kuachia mawe. Kama Yammy angepewa huo muda, angemfunika hata Nandy, yaani angemfunika kabisa. Sasa shida inakuja, ulikuwa unambania msanii, hujampa uhuru, hujamfanyia promo, afu unakuja kumwekea mihela mingi. Ndo pale nasema hizi zingine sio lebo, ni vikundi vya wahuni. Hatusemi hawawekezi hela, wanawekeza hela sawa. Unaweza ukakuta msanii video milioni 10, milioni ngapi, hizi nyingi sana wanatoa, lakini sasa hizo hela unazotoa umemfikisha level gani? Angalia Lavalava. Lavalava ni moja kati ya msanii ambayo wanamsema sana kwamba hajafiki, yani hana nguvu kama wasanii wengine ya WCB. Lakini wewe mwenyewe ndugu mwandishi, nikikwambia Diamond kwa Lavalava kaweka hela hajaweka, unakuwa shahidi kwamba kawekewa hela nyingi sana, isipokuwa yeye mwenyewe kashindwa kufanyaje, kutoboa. Kwa hiyo na sio kutoboa, sasa hivi Lavalava hata umfananishe na hao wasanii wengine wote waliotoka kwenye hizi lebo, bado Lavalava atabaki namba moja, pamoja na kwamba huku walikuwa wanamuona kama hana lolote, ni kwa sababu ya ushindani ya wasanii waliopo kwenye lebo. Kwa hiyo kama kalipa milioni 100 vizuri, ndo msanii natakiwa awe hivyo. Kalipa milioni 100 hajaongea wala nini. Huyo walilipa milioni mia ngapi? 600. Kalia karibu dunia nzima imejua yeye anataka msanii wake alipe bilioni 1. Si ushamba huo?